Usiwahi nipigia no,
No, please stop doing that. Stop doing that. Stop. No, please. Please.
usiwahi nipigia simu. Mi hata ungeniambia unakaa hivi singekuja hapa.
Guy, Lee, don't say that.
Mi angeniambia nakaa hivi singekuja hapa.
Hey, Lynn, don't say that.
Mbona nikuje, no, mbona nikuje kumeet mtu nusu?
Don't say that. Ai. Roba. Lynn amekataa na amekataa na amekataa kabisa.
Aha, aha,
So, according to you,
aha.
I know how feel vizuri. Angalia hapa hivi kidogo.
I feel poa.
Kwa sawa, light iko sawa? Aya. I have to confirm because I need to see you this thing clearly because huko in the society ambayo tunaishi these things happen and I'm sure mshaona pengine na pengine something like this happen, like mtu umespend a lot kwa mtu, something happens to you, kazi inakuishia, mtu anakuruka, and which is not a good thing. Roba,
Yeah.
Lynn nimemjaribu kumfuata huko, nimejaribu kumwongelesha, hataki kunisikiza.
Yeah.
Na wewe naona still ni kama unampenda, still naona maua yake bado imeyashika.
Siachilii kwa sababu naangalia nakumbuka na recall mambo mingi sana tukiwa na yeye.
Yeah.
Kinakaa saizi nimesahau hadi luggage yangu kwenye nimeacha.
God, wacha nikuletee. Guys, yani tuko so confused hadi luggages tumesahau hapa hivi. You can see the guy ako in good situation. You can see the situation ambayo yuko. Anasema kwamba ameomba friends pesa, akatumia the transport kuja huku. Hakuwa na pesa kabisa. That's the situation ambayo yuko. Pesa yake amekuwa akijinyima akispend kwa Lynn. Amekuwa akijinyima akispend kwa Lynn. You can see.
Wow.
Hmm?
Nashindwa naanza wapi hadi
Okay, Roba, if I may ask, kama Lynn angekuwa hapa hivi, ako hapa hivi kando, what was the thing ungemwambia?
Ningemwambia tu mi bado nampenda na siwezi anza venye yeye ananibeba like ya disability, siwezi anza kumwambia nirudishe ile pesa amespend. So like siwezi kuwa na hiyo roho yenye yeye ako nayo ya kukosa kuunderstand mtu. Cause pia yeye kenye anasahau nimemsupport. Na hiyo time alinihitaji, I was there for her. Sasa ikikuwa like ananijudge venye niko na mi nikianza pressure ya kumuitisha kenye ametumia, hatutamaliziana vizuri. Yeah, so I'm very confused. Yeah.
And if I may ask, what made you choose like Lynn akuja kwa airport hukuambia mzazi, brother or a sister akuje?
It's the value I had for her. Ile value nimekuwa nayo kwake, nilikuwa nimempea kama priority cause she was there for me, like tulikuwa tunaongea vizuri. So I didn't expect any disappointment from her juu ameona small change. Yeah. Yeah, so nili expect she would reciprocate the love yenye nakuwaga nayo kwake, but it is what it is. Sijui nisemeaje.
Okay, if I may ask, na si kwa ubaya. Maybe akiwa huko, ukiwa US akiwa huko. Ama before you went to US, in those 2 years ambazo mlikuwa mna date. Because I nimemkuta huko nikamuuliza what's happening, akasema kwamba ukiwa hapo ulimcheat. Is it true?
Sijai mcheat.
Hmm?
Sijai mcheat.
You've never done that.
Yeah, I've never done that.
Because yeye huko ameniambia kwamba alikuwa ananicheat nini nini nini, unaona, ameongea a lot. Ulikuwa unamcheat. Anasema hivyo.
Sijai mcheat kwa sababu kama ningewahi mcheat, I don't think unaweza cheat mtu na umsupport. So the support yenye iko, I think ndiye anafaa iongeze like priority, aache kutafutilia like sababu ya kufanya hii uzito ya disability kuwa more conk. Sidhani amekwambia venye nimekuwa nikimsupport.
Aje niambia, maybe you can say it. You can say it.
You can see mi nimemsupport, like hakuwa na job, kwao kulikuwa na shida like and they are somewhere, but sasa hizi naona it's like I was just a bridge cause nimekuwa nimeenda kuwa sina anything, nimebaki sasa na wheelchair yangu, sijui niende wapi. Kwenye nilikuwa dhani naenda home ndio kwake ni kwangu, but sasa hizi amesema I don't know what to do, bro. Yeah.
Okay. If I may ask.
Place mlikuwa mnaishi, umesema kwamba umekuwa ukiongea naye kwa video call, si ndio?
Eh, nimekuwa nikiongea naye video call.
Is it the same same place bado wako sahi?
So as in, unajua sasa ukiona huko Kenya unachukuliwa video call, you tend to, like nikitoka huku hatukuwa hiyo place. So when nilianza kumsupport, ali have kumigrate from ile place tulikuwa tunaishi. So me, I was going to a new place yenye tulijua, nimejua nimeinvest nayo na pia amekuwa akiishi. But saa sijui.
We.
Yeah. But mi bado nampenda manze, nampenda sana, like despite the challenge zenye anaona tu saa hizi, the love that I had bado ina remain. Yeah.
So guys, that's the situation. Hiyo ndo hali ambayo iko. And hey.
Haini noma.
So, okay. Roba, let me ask you one thing. Siku ubaya. What if ikuwe tu hivyo akatae kabisa, aseme mimi Roba sitaki story zake kabisa. And already ulikuwa umetumia pesa na umesema kuna kitu umesema hapo kwamba ulikuwa umeinvest place, ulikuwa unajua mkikuja hapa hivi mnaenda. That means ulikuwa umempa pesa kujenga ama
Eh, tuko tumenunua mahali ploti na akajenga. So tuko tunaenda kwa mahali pangu, but sasa unaona since sikuwa na nilikuwa nimemtrust, vitu ka title deed ziko under jina yake. So like mi nabaki ni kama nasaidiwa, yet ni mi nilisaidia. So that's the problem, yeah.
We? So what I can say ni kwamba what if tukitoka hapa hivi we go to that place, hata kama hujui place iko nipatie namba, we track it tuifate.
Inaweza kuwa my happiness. Ndio hata at least nijue penye, yani hata sijui bro, juu nimechanganyikiwa juu sasa. Yeye ni yeye anajua kwenye kuko, unaona? Like najua penye shamba iko, lakini the exact place siwezi kuambia ni hapa, but najua area. Yeah.
Na maybe wazazi, your brothers, ulikuwa umewambia unakuja?
Walikuwa wanajua wanakuja, but hawakuwa wanajua the specific time. Yeye tu ndio alikuwa anajua the specific time, juu nilitaka tukuwe na ample time before tuungane na familia. So yani nilikuwa nimempea that special moment, the special side of me, but I wish hata mzazi angekuwa hapa juu I think yeye angeni acknowledge, angenikubali tu venye niko bro. Yeah.
Guys, this is so emotional. Inafanya nimefeel vibaya. And I know some of the people, najua kuna wenye wanapitia the same same situation other than Roba hapa hivi. Inaweza kuwa pia kuna mtu mwingine anapitia the same same vile Roba anapitia hapa, which is not good. Na wewe ikifikia mtu anataka kumfanyia mtu hivyo, sio kitu kizuri. Because someone amekuwa there for you, amekuwa akifanya kila kitu kwako, akikinini kila kitu, akifuatilia, akikusupport. Eh? Any need that you want anakupa, anything that you like ana make sure imetimika. Then when inafika place kama hiyo una tend kumruka is not a good thing. So what we're going to do, tutatoka hapa hivi na Roba, we go direct because hiyo namba kwanza nataka kuimonitor nione inasimamia wapi. Nione inasimamia wapi. Ulikuwa umeniambia kwamba alikutumia location.
Alikuwa amenitumia location kwa WhatsApp. Yeah.
So that means hakuwa ameintend kukuja ama vipi?
Like unajua nilidhani ni the love, mi sikuwa najua the other side of the story. So mi nilidhani akinitumia location it was the love that she was showing to me. So I think tunaweza tumia pia hiyo itusaidie kupata some information. Yeah.
So guys, alikuwa amemtumia location. Tutatoka hapa hivi, we go direct to the place yenye ambayo alitumia location so that we can know like kuko aje. We try kama Roba alisimamia mali yake ikajengwa, I'll be here, mimi nitampigania. Let me tell you that. Mimi nita make sure kwamba pesa yake na mali yake amerudishiwa, because unasikia akisema kwamba yeye alikuwa ameinvest kwake, alikuwa anajua akifika Kenya anatoka hapo hivyo anaenda kwake, hatoki tukwenda kwa rental because of the money ambayo alispend kwake. So tunatoka hapa hivi, we follow that direction. Isipokuja we track the number, tunaifuata polepole, we know venye kunaenda. So guys, I know some of you mtakuwa mna feel vibaya. I know some of you mko disappointed the way I am because it's not a good thing seeing a brother in this situation, si feel poor. So guys, stay tuned at LevyneTV. Ensure kama una like this video, ensure kama una subscribe.
Ensure kama unatufuatilia hadi mwisho, ensure kwamba Roba kila kitu kinaenda fiti. Tujue like the motive ambayo ilimfanya Lynn akafanya hivyo ni gani. Because we may not know the reason ambayo ilisababisha hii yote. This is the best time to know it. So guys, stay tuned. Remember to like this video, achilia comment yako hapo hivyo, subscribe. Na Roba, what's the final thing unaweza ambia for the viewers ambao wanawacha hapa, like they are the family by the way? You can tell them meanwhile as we go there to meet the lady, tufike hadi kwa nyumba, because kama ni nyumba yako ulijenga basi so the reason as to why mbona usiende huko, sio? It's better you go there. Anything you can tell them huko, maybe kuna viewers wanakuangalia huko.
Mi naweza waambia life is a circle, eh? Leo ni mimi, kesho ni wewe. So if I'm here for you, I expect you to be there for me. So usifike point uone ni kama vitu zingine ni za watu fulani, we unafaa kuwa na life fulani. 'Cause you never know, in every second there is a change that happens.
Yes.
Na that change inaweza kuwa saizi ni wewe, kesho ni mwingine. So let's live as brothers and sisters na tuweze kuunderstandiana ndo tuweze kuwa na a better life. We can't live without people. Yeah.
Guys, I think umesikia cha Roba amesema hapo hivyo, and we are moving from this place, from JKIA, heading back to the location ambayo alitumiwa so that you can meet Lynn there. So tutaenda polepole, tuta track the phone, tuangalie the movement. Tuone ikifika that destination, tufike huko pia na yeye. Tujue like Roba iliinvest wapi. Ni kweli iliinvestika ama haikuinvestika. So guys, stay tuned, like this video, achilia comment yako hapo hivyo. The moment unaachilia comment hapo hivyo, nitaona cha umesema hapo hivyo, nitaweza kumadvise Roba hapa pia na ajue what to do. So guys, nawapenda, tunazidi kuwapenda hapo hivi. And some of the time tutakuja hivi, tunafanya these things loyalty test so that to break the marriages, but pia some of you learn na saidia some marriages out there. So guys, thank you so much. Stay tuned, like this video, comment and share. Thank you.